Waqala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, na akasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ziwe juu yake na babake, ma farihtu bi shay'in min alislam, sijafurahi na chochote katika Uislamu, ashadda farahan, furaha iliyokuwa kubwa, bi anna qalbi lam yadkhuluhu shay'un min hadhihi alahwa, kwa sababu moyo wangu haujaingiwa na chochote katika hizi bid'a. Yani yeye hakukulia katika maulidi, hakukulia katika bid'a, miitikadi ya kibid'a. Hili ni jambo ambalo anafurahi sana. Wa min almaalim, na katika alama vile vile, nahyuhum an tahawun bi amri albid'a, kukataza kwao watu kulidharau, kulinyongesha lile jambo la bid'a, mahma mbada, vyovyote itakavyoanza ile bid'a, annaha saghira yasira, kwamba eti bid'a ni ndogo na nyepesi. Hasa kwani kuna tatizo gani? Watu si siku moja tu wanakaa wanasoma maulidi wamemaliza, wamekaa hawatukani wale, hawamsemi mtu vibaya, na nidhamu yao nzuri tu, kwani wana tatizo gani? Haya masalafu walikuwa hawayataki. Qala al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam al-Barbahari, wahdhar sighara al-muhdathati min al-umur, tahadhari na yale mambo madogo yanayozuka. Fa inna saghira al-bid'a yaudu hatta yasira kabira, kwa sababu bid'a ndogo inakuwa mpaka inakuja kuwa kubwa. Ndio ilivyo. Wenyewe wanasema al-bid'a awwaluha kalima wa akhiruha bid'a munkara. Bid'a mwanzoni inakuwa ni neno moja tu, lakini mwishoni inakuwa bid'a mbaya sana. Tizama mabid'a yote yalivyoanza, hata maulidi ukiyatizama hapa kwetu Zanzibar yalivyoanza tofauti na sasa hivi yalivyofanya nini, yalivyofika. Mwanzo yalivyoanza kipindi hicho cha wazee walikuwa ni watu wazima, wanakaa msikitini watu, hakuna michanganyiko ya wanawake na wanaume, wanasoma, ilikuwa yani hafifu sana. Lakini sasa hivi watu wanapiga mananda kabisa na wanacheza kabisa sasa hivi. Sasa hivi imefikia hatua unaweza ukatatizika kati ya tarabu na kasida, tofauti iko wapi? Unaweza kukuta mziki wa kasida mziki mnene vijana wanasema kuliko mziki wa tarabu. Hivi ndio ilivyofikia. Mwanzoni kumeanza kidogo tu, lakini kila ikenda kunafanya nini? Kunazidi mambo. Hata mashia, ushia wa zamani ulikuwa ni mshia mchache tu kwamba Ali ni bora kuliko Abubakar kwa sababu ni katika Ahlul Baiti na katika watu wa karibu na Mtume, lakini Abubakar naye ni sahaba na alikuwa hawamtukani. Ikaenda mpaka mwisho wakamkufurisha Abubakar na Umar, mpaka mwisho wakakufurisha masahaba, wakabakisha ambao adadun yasir la yatajawazu adadu asabi'i al-yad, wakawaacha masahaba wachache ambao hawafiki idadi ya vidole vya mkono, walibakia wote wakawakufurisha. Hivi ndio inavyokuwa. Kwa hiyo mambo yanaanza kidogo, alafu yanakuja yanakuja mpaka mwisho inakuwa bid'a munkar. Kwa hiyo watu wasiseme kwamba hili jambo ni dogo. Watu wakiliona kwamba hili limekhalifu sheria, hapo hapo walitahadharisha, wala usiseme dogo. Wakadhalika kullu bid'a uhdithat fi hadhihi al-umma, kadhalika kila bid'a ambayo imezushwa katika umati huu, kana awwaluha saghira. Mfano kama bid'a ya ukhawarij, wale makhawarij waliozuka kipindi kile cha Ali, asili ya mwanzo waliozuka walikuwa ni watu ambao inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ya Allah tu peke yake, na ni watu ambao walikuwa wamefanya nini? Wamejiweka huko na harawani huko peke yao huko wanafanya ibada tu, watu wote wanaona hawako sawa. Ndio walivyoanza hivi, lakini wamekaa huko na harawani, yakaenda enda mambo yao mpaka mwisho wakatoka na panga wakaenda kuwapiga vita Waislamu wenzi wao. Yani walianza wao tu waka pembeni tu. Hata katika kuanza kwao, mnakumbuka kile kisa cha Abu Musa al-Ash'ari na Abdullah ibn Mas'ud, ndio walivyoanza ukhawarij. Yani kama ni masahara tu, walikuwa wanakaa msikitini hilaq, viduara viduara, mmoja wao yuko pale na vijiwe anawaambia kabiru mia, wanatoa takbira mara 100, wale wengine wanatoka jamaa Allahu akbar Allahu akbar Allah, sabihu mia, wanatoa subhanallah. Hivi ndio ilivyoanza mambo msikitini. Kabla sala ya alfajiri watu wamekaa hilaq, kila kihilaq kuna kiongozi. Abu Musa al-Ash'ari alipoona yeye ni sahaba Mtume, akaona hey, hii bidaa hii ni bidaa tena mbaya. Lakini sasa kwa vile Abu Musa, kwa sababu Mtume kawapeleka wawili, kampeleka Abu Musa, kampeleka na nani? Abdullah ibn Mas'ud. Abu Musa al-Ash'ari yeye kwa sababu ya mambo ya uongozi, yeye ni gavana mtawala. Abdullah ibn Mas'ud yeye ndio alim, mambo ya kielimu yote ni yake yeye. Abu Musa al-Ash'ari anaona hili huu mukhalafa, lakini yupo alimu wao. Kwa hiyo Hajalizungumza yeye, mwachia alim azungumze. Akamfuata kwake Abdullah ibn Mas'ud alfajiri, kabla ya kutoka, anakuta wanafunzi wake na yeye akakaa pale pale. Alipotoka vya vipi? Akamwambia, nimeona jambo hilo, jambo mimi fa ankartuhu, nimelichukia sana. Wama adhunnu illa khaira, na kulichukia kwangu sizani isipokuwa kheri. Umeona kitu gani? Abdullah ibn Mas'ud anamwambia. Akamwambia, lau ishta fasatara, ukiishi utaliona hilo jambo. Alafu akamhadithia, nimeona watu hilaq, viduara viduara msikitini kabla ya sala alfajiri, wanasubiri sala. Kuna kiongozi anaambia watu mia mia, yani kwa sababu tunasema kama ni tahalili zile. Hapo hapo aliposikia hivyo Abdullah ibn Mas'ud hakuambia sijui ibada, lakini si wanamtaja Allah hao, lakini akamwambia ama ankartahum, hivi huja wakemea na jambo lao hilo? Akamwambia la, mimi ni sijawakemea, intidhara ra'yik, nasubiri rai yako, ndio maana sijawakemea. Abdullah ibn Mas'ud hapo hapo akaingia msikitini kakasirika, akamwambia nyinyi vipi, ma asra halakatakum, mbona mnahangamia haraka sana? Hawa masahaba wako wengi hawajafariki, hakuna hata mmoja anafanya ibada hii, nyinyi mnakuja kufanya ibada kama hiyo. Nguo za mtume hazijachakaa bado mapema, za mtume amefariki karibuni, mnaanza kuleta mabidaa kama haya. Mmoja katika wao akajibu akasema, ya Aba Abdurrahman, ma aradna illa khaira, hatukusudii isipokuwa khairi, hizi ni tasbihi tu, hasan nauddu bihi tasbiha watahlila watakbira, ni vijiwe tunahesabia tu, Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illa, tunahesabia vijiwe tu, hakuna tatizo lolote. Abdullah ibn Abbas akasema ingekuwa ma aradna illa khaira, akasema wa kam min murid alkhair la yablughu, wangapi wanaokusudia khairi hawaifiki khairi. Khairi haifiki katika utaratibu kama huo. Khairi ni kufata yale mafunzo ya waliopita kabla yenu. Tizama, hivi ndio ilivyoanza hii bid'a. Yule rawi Abdullah ibn Mas'ud akawakemea wale, wakawa hawajaridhika, wengine bado wanaona kwamba ni kheri. Yule rawi anasema faraaitu ammata haula yunazi'unana yauma an-Nahrawan, nikawaona wengi katika wale waliokuwa katika zile hila, wao ndio walikuwa wanakamata panga wanampiga vita nani? Ali, ile siku ya Naharawani. Kumeanza tasbihi, tahlili, takbiri, mwisho wa siku wameinua panga wakawapiga vita Waislamu wenzao, wakawakufurisha, wakazimwaga damu za Waislamu wenzao. Kwa hiyo hakuna masala ya kusema kwamba hii ndogo, kwa sababu hii ndogo kuanza kwake mwisho inakuwa kubwa na inakuwa mbaya. Kwa hiyo watu lazima wawe wanawekwa katika ile sheria yenyewe na ule uhalisia wenyewe. Anasema kana awwaluha saghira wa kadhalika kullu bid'a uhadithat fi hadhihi al-umma, na kila bid'a vile vile kila bid'a iliyozushwa katika umati huu, kana awwaluha saghira, ilikuwa mwanzoni ni ndogo, yushbihu al-haqqa, inafanana na nini? Na haki. Bid'a zote zilizozushwa ilikuwa ndogo na inafanana na haki. Faghtarra bidhalika man dakhala fiha, wakadanganyika wale walioingia katika hiyo nini bid'a. Wewe watazame kama tablighi inavyoanza, manake lengo, maana yake Waislamu tuwarejeshe, unawalingania Waislamu waache watu wanaofanya maovu waache maovu. Yani watu wote wanaona ni nini? Ni kheri, na watu wanadanganyika wengi wakaingia katika utablighi. Baada ya kuingia katika utablighi watu wakapotea kabisa, wakaingia wengine katika ushiriki kabisa, wengine wakawa ndo wanapiga vita hizi elimu za kisheria kusomwa, na wengine wakaenda mpaka wakafikia mambo mengine hatuwezi kuyasema kwa sababu tablighi waliokuwepo kwetu wengine hawayafanyi hayo mambo, lakini wafikia mambo mabaya kabisa. Kuna baadhi ya nchi ambao tablighi wameyafanya. Na kadhalika katika hapa kwetu sisi kuna baadhi ya watu walikuwa ni watu wa sunna, wa ile sunna ya kizamani ile uansari, lakini baada ya kuingia tablighi mpaka maulidi sasa hivi wanafanya nini? Wanakubali, yani kwa wepesi, hazungumzi kabisa kuhusiana na bid'a sasa hivi. Kwa hiyo hivi ndio inavyokuwa bid'a, sura yake inakuwa sura nzuri, ukiingia watu wanafanya nini? Wanakupoteza. Anasema faghtara bidhalika man dakhala fiha, akadanganyika na hilo mwenye kuingia. Thumma lam yastati' alkhuruja minha, kisha hawezi kufanya nini? Kutoka. Fa'adhumat, ikawa kubwa hiyo bid'a, wasara dinan yudanu biha, ikawa dini watu ndio wanaifanya kuwa dini na kuitakidi.
Fakhalafa sirata almustaqim, mtu akaiacha ile njia iliyonyoka. Fakharaja min alislam, akatoka katika Uislamu. Nafikiria muda umekwenda, tuache hapo, tutakuja endelea siku nyingine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.